Ubunifu mkubwa wa mavazi nchini, hususan nguo za maharusi.
Kwa majina yangu naitwa ANNA PETER LUNGUYA. Anna kwa ngazi ya familia, Anna ni mke, Anna ni mama wa watoto watatu. Na ukija kuangalia Anna kwa ngazi ya kibiashara upande wa sanaa bunifu, Anna ni mbunifu wa mavazi ya harusi, lakini pia mkurugenzi katika brand aliyoianzisha, chapa aliyoianzisha Anna Collections, lakini pia mkurugenzi wa chuo cha Anna Collection Fashion Academy. Anna alianzia mbali, safari yake ni ndefu kidogo.
Pengine tuanze kwanza kwenye familia.
Kwenye familia Anna akiwa amezaliwa mmoja kati ya watoto sita katika familia tukiwa wasichana wawili. Bahati mbaya mdogo wangu wa kike alifariki, kwa nikabaki mwenyewe nikiwa msichana peke yake. Kijijini wilaya ya Ukerewe, ya ndiko nilikozaliwa, mkoa wa Mwanza. Nimesoma kule darasa la saba shule ya msingi. Nimeenda sekondari nikiwa kule kule Ukerewe, lakini pia advance nimesoma nikafanikiwa kutoka nje ya mji. Sasa nimeenda Dodoma, Kondoa Girls. Kondoa Girls mimi nilisoma CBG. Nilisoma CBG, lakini nilikuwa napenda sana Anna huyo alikuwa anapenda kudesign design akiwa bado yuko kule kijijini. Nyumbani kwetu kulikuwa hakuna TV, lakini nilikuwa naenda kuangalia TV ya sehemu nyingine ili niweze kuona tu yale majukwaa ya fashion, kukiwa na Miss Tanzania. Nilikuwa napenda sana, nilikuwa na enjoy na mimi nilikuwa nanuia, nasema siku moja aidha nitakuja kubuni gauni.
Natamani hapo hapo kujua kwa sababu tunaona fikra za ubunifu zipo zinalandana na wewe, lakini kwenye masomo umechagua mchepuo wa sayansi, I mean ni chemistry, hapo tunaona kuna biolojia, lakini pia kuna jiografia.
Ndio. Yes. Yeah. Ndio. Unajua unapomaliza unajaza combination. Kwa hiyo unasubiri kuchaguliwa. Matokeo yalivyotoka, nimechaguliwa Kondoa Girls mchepuo wa CBG. Kwa hiyo ilibidi niende nikasome kile kitu, na nilikuwa sina njia nyingine mbadala ya kuweza kubadilisha. Na mzazi wangu pia aliweza kusema soma hiyo hiyo kwa sababu mimi nataka uje uwe daktari. Alikuwa anapenda sana mimi nije niwe daktari. Lakini mimi nilikuwa napenda kuja kuwa mwalimu kwa sababu mama yangu ni mwalimu pale kijijini. Nitamani kuwa mwalimu kama mama. Unajua unapokuwa na mzazi alafu anakulea na yeye ni mwalimu, so utataka uwe kama yeye kwa sababu unaona na ukizungumzia maisha ya kijijini, katika kumwangalia role model utaanza kuangalia nurse au mwalimu kwa sababu ndio watu ambao wanakuwa wanakuzunguka pale.
No.
Akiwa sekondari, Anna alipata nafasi ya kuwa kiongozi wa michezo na hapo alikuwa akishiriki katika matamasha na sanaa mbalimbali za michezo shuleni.
Hapo Kondoa, so nilisoma mpaka hapo nikafanikiwa kumaliza kama nilivyokuambia kwamba nikijihusisha na sanaa na michezo, pia nilikuwa nacheza netball, alafu nilikuwa ni kiongozi nikiandaa matamasha ya wanafunzi wenzangu pamoja na shule nyingine. Kwa hiyo vipaji vyangu vikawa vinazidi kukua. Kwa hiyo nikizungumzia leo, ukimzungumzia Anna, huwezi kutaja shule ya Kondoa Girls ambayo ilinipa nafasi mimi kusimama ikihamasisha ukuaji wa sanaa za wanafunzi.
Hongera.
Anna alifaulu na kujiunga Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira mkoani Arusha.
Nimechaguliwa kwenda kusoma computer science. Ndio.
Natamani kufahamu kwa sababu ubunifu ulikuwa ni sehemu ya ndoto yako, lakini hatuoni katika kutaka moja kwa moja kuona kwenye masuala ya kozi na kuchagua. Je, kwa wakati huo pengine haukutamani kwa sababu chuoni ni sehemu ambayo ndipo tunaweza tukasoma taaluma?
Kwanza kabisa michepuo niliyokuwa nimesoma nifanya nisiwaze hata masuala ya ubunifu kwa sababu nilikuwa si na mimi nimesoma science, alafu nikawa nasikia kuna kozi University of Dar es Salaam inaitwa Creative Arts, lakini mpaka huo umesoma arts. Alafu pia nilikuwa na ndoto zangu kwamba mimi nataka nije nifanye kazi niajiriwe. Kwa hiyo nilikuwa natafuta kujaza kozi ambayo itanifanya mimi nipate ajira kwa haraka.
Kwa wakati huo tunaweza tukasema kwamba ubunifu ulikuwa tu ni kwa sababu ni kitu unachokipenda kufanya
Ndio, lakini sio kitu ambacho nataka nije nikifanyie kazi.
kama sehemu ya biashara.
Haikuwepo kwenye akili yangu kabisa, wala hata kuwaza. Sikuwa na mpango nayo kabisa. Yaani nilikuwa nafanya hivyo, nilikuwa nafanya tu kama kujifurahisha.
Lakini sio kwamba ndo kitu ambacho nataka mimi nije nifanye kazi. Nikiwa chuo tena hapo nikaanza kupata mawazo kadhaa kwamba nikimaliza nini naenda kufanya. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda kujishughulisha sana, kwa sababu nilikuwa nakumbuka hata nilipokuwa chuo nilikuwa nauza nguo, nitaenda, kwa sababu nimesoma Arusha, so nitaenda soko linaloitwa Tengeru kama unapasikia, nitanunua jeans, nitaenda kununua t-shirt, alafu nitaenda kununua vitenge, nitakata vile vitenge, nitaenda kwa fundi nitamwambia nikatie, kwa sababu nilikuwa sijui. Nitatafuta labda ramani ya Afrika, namwambia naomba niwekee patch hapa, atanifanyia, alafu nitarudi hostel nitawauzia wanafunzi. So nikawa nimeanza kutengeneza kama base ya wateja na wauzia. So nilikuwa nafanya biashara kwa kutumia ile boom langu ambalo nilikuwa napata. Hiyo ilikuwa tu kwa ajili ya kuzalisha, sikuwa na huo upeo mkubwa sana wa biashara. Sasa nilivyomaliza chuo, cha kwanza nilichowaza ni kuendeleza kile ambacho nilikuwa nimekianzisha nikiwa pale chuoni. Nikasema no way. Wacha niende Dar es Salaam.
Ukutaka kurudi kwanza Mwanza.
Yes, kwa sababu nakumbuka hata t-shirt za hizi za manga nilikuwa naagiza Kariakoo kwa bei ya jumla. So nikawaza nikija Dar es Salaam nitaweza kwenda mwenyewe Kariakoo, nitaweza kutengeneza mwenyewe, alafu nitatuma mzigo Arusha, watu wataweza kunisaidia kuuza.
Anna alifika jijini Dar es Salaam akijikita katika kuendeleza biashara yake aliyokuwa akianzisha akisafirisha mizigo mkoani Arusha.
Lakini kwa Arusha changamoto ni kutopata usimamizi wa kutosha. Nika opt sasa, nimechoka tena, kwenye biashara imenishinda tena, nimekata tamaa kwa kiasi fulani. Nikarudi kutafuta kazi. Nimeanza tena kuzungusha CV yangu kutafuta kazi. Ndo nilikuwa 2014, bado ni 2014. Sababu nilipata familia 2015 ndo nilibahatika kuolewa. Lakini nilikuja kupata mwisho wa siku nilikuja kupata kazi tayari nikiwa na familia. Kweli nikabahatika nimepata kazi ya kufundisha ICT. Nakumbuka nilifurahi sana. Tena chuo. So nilikuwa pale kama mwalimu, lakini pia administrator wa page zao kama za Facebook, website yao, ili kuhakikisha mambo yanaenda vizuri, mambo ya chuo na promotion za chuo. Nilifanya kazi pale kama miezi mitano. Tena kumbuka nimefanya kazi, nimebeba ujauzito wangu wa kwanza, nipo kazini, lakini baadaye niliacha kwa sababu ya changamoto mbalimbali za taasisi, so ikabidi niache. Kwa hiyo changamoto ya malipo inaweza ikawa ni shida. Kwa hiyo niliacha pale kazi, nikaanza kuhangaika sehemu nyingine. Na mwenzangu ambaye kutegemea mtu mmoja akupe nauli uende kazini, akupe hela ya kula, ikawa kidogo kwetu ni changamoto. Nakumbuka siku tulishauriana sana, lakini akasema kwa nini hii biashara ambayo umeianzisha hii, naona kama unaweza, unaipenda sana, ni kitu ambacho unapenda. Na mwenzangu alishanisoma nini napenda. Akasema kwa nini usifanye kwa serious kabisa ukapambana nayo, labda unaweza ukafanikiwa. Mimi nikawa naona kufanikiwa mimi mpaka nipate kazi kubwa. Bado akili yangu haijafunguka hapa. Lakini kwa wakati huo nikafanikiwa kufungua ofisi. Mamangu akasema sasa kama ili uifanye vizuri lazima uwe na sehemu ambayo wateja wako wanaweza wakatoka mbali wanakuja, wananunua haya ma-t-shirt unayaandaa, unaweza kushona na nguo nyingine pia ukaziweka pale. Nikawa nimetafuta fundi, so nikafungua pale, alinipa mtaji. Nakumbuka tulienda Kariakoo akaninunulia mashine mbili, ya kushona moja, ya overlock moja. Then tumerudi, akanilipia ile rent ya frame. Nikanunua vitenge vitano nikaweka. Safari ikaanzia hapa, akaniambia sasa maana nakuacha. Kwa nafanya tu vile ili niweze kumridhisha yeye, lakini siko pale. Mimi ni bosi ambaye sijui chochote. Tena sio bosi, mmiliki wa ofisi, mmiliki wa frame ambaye hujui chochote. Wakikwambia haya hii mashine haifai, unabadilisha. Sasa wao ndo wananiongoza mimi kwa sababu mimi sijui. Ikatokea kwamba kazi zinaharibika, lakini mimi nilikuwa ninajaribu kuingia YouTube, hata naambia mafundi, unaona hii inaweza kata, atakwambia fundi, hii haiwezekani hiyo. Hayo mambo ya huko nje huko ni wazungu wao.
Sisi tunashona hivi, yani walikuwa wana ubishi fulani, malalamiko yanakuwa ni mengi, malalamiko ambayo mimi siyajui. Nikaona hii kazi pasua kichwa ni stress. Kwa hiyo niliendelea hivyo, lakini bado akili yangu mimi ipo kwenye kazi. Kwa nao najua tu kwamba hapa napotezea muda, sehemu ambayo napotezea muda, sina future yoyote na ile sehemu. Sasa nimeanza kuomba kazi yoyote, tukaitwa kwenye interview, mtihani wa utumishi. Ulikuwa mgumu mpaka niko kwenye mtihani naanza kuangalia haya maswali hivi niliyasoma hata shule kweli? So hapo nilianza kukata tamaa. Nakumbuka mtihani ulikuwa si ni wa multiple choice, nikaanza kuangalia watu si 900 na ngapi tunafanya mtihani wote pale, umekutana duse. Nikasema like seriously. Siku hiyo nilitoka, wanasema kuna wakati unapokutana na changamoto kuna nguvu fulani ambayo inanyanyuka ndani yako. Kwa hiyo ni siku hiyo ndio nilifanya maamuzi, nikasema kwamba ngoja ni stick hapa, naamini ipo siku moja itaweza kunitoa. Kwa hiyo mindset siku hiyo ilibadilika, nikasema sitoweza tena kupeleka CV. Naomba nijaribu kufanya hivi, nijipime, nione wapi naelekea. Kwa hiyo hicho tu, baada ya kukutana na yes scenario ya watu wengi, wote tunataka position ambayo ni labda ni tano, wanatakiwa watu watano tu. Nikaona hii hali ni tete, wacha nitetee kile nilicho nacho. Kwa hiyo nikarudi nikamwambia, nakumbuka nilimwambia mume wangu kwamba sasa hivi nataka nifanye vizuri hapa. Akaona nimeanza kuja sasa kwenye sense. Lakini haikuwa mimi, ilikuwa ni mindset, ilikuwa ni akili. Wakati huo nawaza ajira, mtu ukiwa unawaza kitu fulani, hata uambiwe nini na washauri 50 huwezi, mpaka wewe mwenyewe uamue kuswitch kwamba sasa hivi hiki kitu ndo nachokitaka.
Alibadili mtazamo wa fikra na kuanza kutafuta mahali sahihi pa kujifunza.
Sasa nikakutana na Ron Design, alikuwa ametangaza kama darasa la kujifunza. Alikuwa yanapatikana Ilala. Siku hiyo hiyo nilienda Ilala. Nikakutana na mama yake, nikaongea naye. Anazidi kuniongezea shauku yule mama. Ananiambia unamuona mwenzako amemaliza FM. Nikasema ah, amesoma si mambo ya finance. Nikasema okay, kumbe siko mwenyewe. Sasa narudi nakaa sawa, najiangalia upya, naanza kujitathmini, kujifanyia tathmini kwamba kama nimechelewa, lakini najiambia sijachelewa sana. Naanza sasa. Sasa huyu ameanza kuwa mimi hapo ni fundi cherehani. Fundi nguo. Sasa nilivyotoka mwezi wa pili sasa nimeanza kufanya vizuri. Nikarudi nikajaribu mikato kadhaa imekubali. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya naita wale wateja wangu nawapigia simu. Nikanunua midoli hii miwili. Nikaiweka pale. Nikashona vile vigauni vya ruru vya Instagram. Nikavitoa kama vilivyo. Nikaviweka kama display pale nje. So wateja walikuwa wanatoka kazini ile nikiona hii ni saa 11 wateja wanakaribia kutoka kazini, navitoa pale nje, naviweka pale. Alafu kila siku nabadilisha naweka nyingine. So akawa anasema kuna fundi pale anashona nguo kama za Instagram. So wateja wangu wakarudi, wakaanza kuwa na furaha, sikupata tena tatizo la nguo kuharibika. Kazi imenielemea, sasa hivi nina base kubwa ya wateja na wateja wengi, na wengine sasa wakaanza kunifuata. Siku moja nimepata bonge la surprise. Nimepigiwa simu, Rehema Ali yuko hapa. Dadangu mmoja anaitwa Irene Beauty, alikuwa na saloni. Njoo mpime, anataka nguo. Nikasema what? Nikafika nikampima kweli, nikashona ile nguo ilikuwa ya black. Yule dada ana roho nzuri sana. Amerudi pale amenitagi. So ile nilivyoweka kwenye WhatsApp yangu, status yangu, basi vitu vikaanza kubadilika.
Anna alianza kupata wateja wengi na kuanza kukua kibiashara.
Nikapata rafiki yangu ambaye tunaweza tukashare naye, yeye upande wa makeup, mimi upande wa ushomi, ili tuweze kugawana kodi jinsi ya kulipa. Tukahamia Kijitonyama. Sasa hiyo unazungumzia mwaka 2020.
Sawa sawa.
Yeah, 2020 sasa tumehamia Kijitonyama sasa.
Kijitonyama.
Kumbuka hapo sasa huko Kijito mwaka 2017, 18, 19, 2020 tumehama.
Kijitonyama.
Lakini tulikaa miezi 6. Kwa miezi 6 hiyo Nilianza kuona soko linabadilika. Sasa napata mates wengi wale wasimamizi wa harusi, ndo nikawa soko langu kubwa. Umeona nimetoka Kijitonyama, nimekuja Mwenge. Nimeshaamsha kichwa changu na akili yangu imetafsiri ndoto sasa. Nimeanza kujiona kwamba nani nataka kuwa fundi mkubwa. Sasa hapo nimeanza pia na ubunifu. Nimeanza kujifunza kwa watu tofauti tofauti. Nimeanza kujifunza vipi? Kupitia nguo za watu. Siku na nguo ya designer fulani imeletwa kurekebishwa, taifumua fumua, taiangalia ikoje. Kama kuna kitu cha kujifunza nitajifunza. Lakini hapo sasa nimeanza kuwa mjanja wa mitandao ya kijamii. Kitu kimeibuka. Nimeanza kutumia Instagram kwa sababu mimi ni mtu wa IT, haikuwa ngumu sana kuanza kutumia. So pale Mwenge, safari ya Mwenge imeendelea, nimekuwa sasa. Sasa nikaanza kufanya, nikafunguka sasa, nikasema ni muda wa kuanza kufanya kutafuta maarifa. Naomba sasa hivi nijikite katika kutafuta maarifa. Sasa nikiangalia Instagram page zinazokuja, naona Nigeria wanafanyaje. Nikawa natamani sana kushona kama wao. Unaona kuna vitu hapa naviona sipi. Sasa vya hapa nimeshaviona na viweza. Ngoja nitoke nje niangalie wanafanya nini.
Sawa sawa.
So nimeangalia peji zao, nikawa naangalia na walimu YouTube wanafanyaje. Kumbe wale walimu unakuta mwishoni ukisikiliza ile video nakwambia for more join our classes, kwamba kuna madarasa ambayo wanakuwa wanafundisha. So hapo ndo nilipoanza kuvumbua madarasa ya Telegram.
Kwa kuona ni uanze kuwekeza kwenye ujuzi.
Kuwekeza, uwekezaji ukaanza hapo kwenye uwekezaji wa ujuzi ukaanza hapo. Nikaanza kulipia madarasa ya Telegram, nasoma ya kwenye website nasoma. Ilikuwa rahisi kwa sababu nilikuwa naweza tu, ni mtu wa IT, kwamba naweza kuingia naangalia course gani, nikaanza kusearch online courses ambazo zinatoa fashion design, nikaipata diploma ya Alison, nikaanza kuisoma, nikasema sasa hivi nataka niwe kabisa, niwe yule designer ambaye ni pase, nijue fundamentals za fashion design. Yaani nikikutana na designer yoyote ambaye amesoma maybe UK, India, wapi, tusiwe na tofauti. Nikaanza kuwekeza kwenye ujuzi, ujuzi na maarifa. Huku nasoma ujuzi wa kukata na kushona vizuri, kule nasoma maarifa mapya, yani knowledge kwa upande wa fashion design. Designer anatakiwa uweje, wanajua kusketch fundamentals zozote, rangi, manipulation, zile basic fundamentals za fashion design. Na kadri unavyozidi kusoma, usomaji uko hivi na uwekezaji wa maarifa. Ukianza tu kutafuta kuwekeza katika maarifa, unawiwa kufanya upgrade ya kila mara. Utatamani kujiongezea hiki, utatamani kujiongezea hiki. Kwa hiyo nilisoma kozi za Nigeria, nikafanya kozi za Ghana, Ghana naofundisha, lakini pia nikafanya kozi moja UK, na website moja inaitwa The Corset Academy. Hiyo ndio ilinibadilisha kabisa. Lakini pia nimesoma kwa, nilitaka cutting ya Waturuki, lakini pia Wahindi.
Sasa turudi kwenye huu ubunifu ambao upo nao kwa sasa.
Asante.
Umewezaje kubuni kazi nzuri ambazo sijafahamu kwa hapa nchini ama kwa wewe utatueleza ambaye ndio upo kwenye huo uwanda kuhusiana na namna ambavyo unaweza kubuni mpaka unaweka taa, lakini pia vitu mbalimbali Anna.
Kilichonipushi kikubwa ni vision yangu. Vision ya Anna Collections kama brand, kwamba inataka kuwa the leading innovative fashion brand in Africa. Kwa hiyo tunapozungumzia Anna Collection tunawaza Afrika, Afrika na Afrika lazima ufanye kazi kweli kweli. Niingia kwenye mentorship program moja ya Institute of Fashion and Technology. Mimi nimesoma computer science. Nilikuwa naangalia jinsi gani ambavyo ninaweza kuunganisha kile nilichokisoma pamoja na hiki kitu ambacho nakifanya kwa passion, ila nimekisoma pia. Kwa hiyo fashion na technology.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hicho ndio kilichonipelekea mpaka nikaanza kutoa kazi za bunifu kama hizo. Nimeanza na project moja, nilianza nisema kwamba mwaka huu nitatoa project ambazo ni mbili. Project ya kwanza itakuwa ni project ya hiyo ambayo nguo inakuwa na lights. Na lights, yes, mwanga.
Na kwanza na mwanga.
Inakuwa na mwanga.
Na huo mwanga unaweza ukabadilika badilika. Na natamani nguo yangu iwe inaweza kuwashwa kwa remote. Unaweza ukaiwasha kama unavyowasha TV on alafu off, ukaiwasha na kuizima.
Kwa hapa Tanzania, je, wewe ndio mbunifu pekee unayeweka taa ama?
Kwa research ambayo kidogo nilifanya, sikuwa nimeona gauni kama la kwangu hilo nilotengeneza, kwa sababu mimi gauni langu naanza kutoka mwanzo. Hata fabric ni kitu ambacho nafanya beading, kitambaa na kitengeneza mwenyewe.
Kitambaa, I mean.
Kwa hata ninapokuwa napitisha zile waya na kuwa naziwekea ndani, unasema installation na mchoro tayari.
Tayari una mchoro wa kile ambacho natamani kiwe.
Sio kama vile vitaa vya kubandika tu kwamba naweza kuweka. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe ni project ambayo ilinipa stress, lakini kupitia washauri, watu wanaohusika na masuala ya umeme waliweza kutusaidia mpaka tukafanikiwa. Yes.
Hongera sana.
Asante sana.
Natamani kufahamu ukubwa, ni mafanikio yapi ambayo umeyapata?
Mafanikio makubwa ni kutoa ajira kwa watu wengine. Hicho mimi nakipima ni kipimo kikubwa sana cha mafanikio. Mimi kama Anna nilianza mimi mwenyewe na yule fundi wangu tulikuwa tunasumbuana. Lakini pia cha pili, mafanikio ya pili ni kuanzishwa kwa chuo cha Anna Collection Fashion Academy ambacho kimeweza kuwasaidia watu wengi sana, wanafunzi wengi, unazungumzia wanafunzi zaidi ya 300 kwenye upande wa sanaa na ubunifu ambao wametoka katika chuo chetu.
Hongera sana. Na mafanikio gani mengine ambayo unajivunia? Naona hapa kuna mambo haya, sijui tuzo na nini. Hapo napo vipi?
Mafanikio makubwa kwa kweli ni awadi mbalimbali ambazo nimepata, tuzo mbalimbali ambazo nimepata kama hii tuzo ya fashion designer, outstanding fashion designer, ni tuzo za WISAC Award, Women in Sport and Fashion.
Tuzo.
Yeah, nifanikiwa kupata kama mbunifu wa kike, mbunifu mwanamke ambaye ameonekana na kufanya vizuri katika tasnia. Lakini pia tuzo nyingine ambayo nilipata ni men, ile tuzo ya Men and the Women Business of the Year. Mimi nikiwa kama mfanyabiashara bora wa mwaka. Lakini pia Young CEO Award nikiwa na miaka 34 nikimiliki brandi mbili, wakaweza kunipatia hiyo tuzo ya Young CEO Awards.
Yawezekana kuna mtu unaitamani siku moja uje umshonee vazi. Kwako wewe ni nani?
Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwangu mimi itakuwa heshima kubwa.
Naam.
Sidhani kama nitalala.
Hongera sana.
Asante sana.
Unatamani uje umshonee nini pengine?
Wakati wa Mungu, wakati wowote ikifika, kila kitu kinawezekana.
Pengine kama anakusikia unaweza ukatuma ombi lake kwake sasa hivi. Karibu sana, zungumza naye.
Mama, mimi ni mbunifu, nikiwa kama mbunifu mwanamke ambaye nimefanya vitu vingi sana nikimiliki Anna Collection na Anna Collection Fashion Academy na nikiwainua ubunifu wengine wadogo wadogo na kuwapatia ajira, lakini itakuwa heshima sana kwangu siku moja nikikuvalisha. Ndoto zangu nilizokuwa naota nitoka nikiwa kijijini mpaka leo hii nimefikia katika hatua hii ya kumiliki brandi, itakuwa imetimia. Itakuwa ni heshima kubwa sana kwangu mimi.
Mtazamaji wa Hello Weekend, ni Anna ambaye ametoka kutuelezea namna alipoanza mpaka hapo ambapo anataraji kufika siku moja kuwa mbunifu mkubwa na kuongoza katika bara la Afrika na mengine mengi ambayo umesikia kutoka kwake. Nami sina la ziada. Hii ni Hello Weekend. Jina langu ni Angela Mondi.